Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview na Pili Kitimtimu, mmoja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana kwenye comedian ya Tanzania. Mambo vipi?
Poa poa boss.
Wanaita Madam Pili,
Nasikia wananiita madam.
mrembo wa mzungu.
Umeanza chokochoko.
Zitolewe wapi?
Haya, huyo huyo.
Baba watoto wanasemaje?
Ah, baba watoto yuko vizuri ila tumegombana kidogo asubuhi ila tuko sawa nice.
Sababu za kugombana na mpenzi wako ni nini?
Ah, mambo mambo tu.
Yapi sasa?
Ya kimahusiano wewe ugombanagi na ndugu ya na mpenzi wako?
Kidogo sio sana.
Mimi ndio hivyo hivyo kidogo.
Lakini atakasa.
Sema tu kuzingua kwetu ni Mavingereza mingi. I don't, I want, I don't, I want. Yes.
Na wewe hutaki Kiingereza.
Ami Kiingereza na kichapa. Kiingereza na kichapa vizuri tu. Usinione nimekaa hapa nimeshika kijora na nachekesha. Ah, mimi kwenye Kiingereza niko sawa.
Wanakwambia Pili Kitimtimu amejipata, na ndio maana hata Kitimtimu inafanya vizuri sana.
Nimejipata kweli kweli.
Umejitafuta kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu actually.
Zile kashikashi ambazo ulikuwa unakutana nazo.
Challenge unajua ziko kila sehemu. Hata Mheshimiwa Rais ana challenge zake. Kwa hiyo inategemea na level, unakutana na challenge za level yako. Kwa hiyo challenge zipo, sio kwamba zimeisha.
Mmoja kati ya watu ambao ulisimamia kwa ukaribu sana harusi ya Ringo, fanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumefanikiwa kuoa, mke tunaye, kila kitu kimeenda sawa.
Swali langu liko pale pale. Nini kilikufurahisha kwenye harusi ya Ringo?
Kila kitu nashukuru Mungu, watu walioahidi michango walitoa. Dada yetu mpenzi, kipenzi kabisa ambaye sijui ana roho gani yule dada aliahidi kutulisha harusi nzima bure. Na kweli alileta chakula na tukala bure.
Nani?
Shilole.
Kwa hiyo Shilole alilisha bure kwenye harusi ya Ringo.
Ni bure, sio hela. Yaani alisema nyie ni watu wangu, nyie ni wana comedian na wasupport mimi kama dada yenu. Amelisha ile harusi Shilole bure. Kila kitu mpaka matikiti.
Unadhani ni kwa nini?
Ni mapenzi tu ya yule dada na roho yake. Unajua kila mtu ana roho yake ya tofauti. Unajua tungewafuata watu wengi na wangesema kwamba chukueni laki hiyo ondokeni. Shilole angetupa milioni, angetupa milioni 1.5, angetupa hela yote kama Billnass alivyotupa. Lakini yeye akasema mimi nataka ni mle. Yaani mkiwa mmeenda kulala na walikuwa wenu, mmeshiba. Na ndicho alichokifanya.
Kama Kitimtimu mlijisikiaje?
Raha. Raha.
Na hii inaonyesha kitu gani labda kwenye mapenzi ya namna hiyo ya Shilole ambayo yapo ndani ya uvungu wa moyo wake kwa Kitimtimu?
Si tunampenda. Yeye mwenyewe anajua kwamba tunampenda. Shilole tunampenda. Mimi kabisa ananijua kabisa mimi nimefall in love kwa Shilole muda mrefu na analijua na yeye yuko in love na mimi.
Mahusiano yake yamekuwa na kashikashi 3D, inasemekana akapigwa kule ikuwa chali. Kama uliwahi kuzungumza na Shilole, labda ulimshauri nini kuhusiana na penzi lake?
Kwenye mahusiano mimi nimshauri tena. Mimi si date wa bongo, sijui kashikashi za bongo. Inakuwa ni ngumu. Ingekuwa labda ni mzungu ningemwambia cha kufanya, au watu weupe, hata angekuwa mpagani au hata Mpemba, la mradi ni Afrikast ningeweza cha kumshauri dada yangu kipenzi. Ila kwa vile ni wabongo siwezi kumshauri chochote kuhusu wabongo.
Kipindi hiki ambacho Shilole hayupo kwenye mahusiano, unatamani umwambie nini kama anataka kuingia tena kwenye mahusiano?
Mimi yule jembe tunajuana na tunaongea sana, kwa hiyo nishamwambia in private, kwa hiyo anajua. Yeye mwenyewe yuko sawa. Sema tu unajua ya mahusiano siku nyingine kuna kupanda na kushuka kama vilivyo vikombe vinagongana kwenye kabati.
Pili, kuna kipindi anapanda, kuna kipindi anakuwa katikati. Sababu ni nini haswa?
Mimi ni mama wa watoto wawili. Nakumbukeni watoto wangu bado ni wadogo. Wa mwisho alikuwa sijui ana miezi mingapi. Kwa hiyo kuna muda na focus kwenye kazi, kuna muda narudi kwanza kwenye familia. Mambo ya social media na kazi na nini na makelele nayaacha, nabaki na familia na mume wangu. Alafu kuna muda sasa naambia familia kaeni pembeni na narudi kazini. Ndio maana unaona kuna kupanda na kushuka.
Mara
Ila yote heri kwa sababu account ina 00 nyingi, so kawaida.
ya mwisho kumposti mahabuba wako kwa maana ya mpenzi ilikuwa lini na ni kwa sababu gani ulimposti?
Nahisi sipendagi sana kumpost, ila nilimposti siku ambayo ilikuwa birthday yangu. Yes, alinifanyia birthday, alinisurprise, akabeba timu nzima, wakina Nandi, sijui wakina nani, wakina nani, marafiki zangu wote, wakina Dipa, wote unaojua wewe. Timu nzima akaipeleka Zanzibar. Mimi sijui niko pale, kumbe watu walishapandishwa pipa, wamefika hapo ndo naona watu hao hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni birthday fulani hivi kama ya milioni 80 hivi. So it was amazing.
Birthday milioni 80.
Nikamwambia na nilimposti siku hiyo. Ila baada ya siku mbili nikamfuta kwa sababu yani nilikuwa nataka kumuonyesha sijui nikupe moyo, sijui nikupe figo, Ila siwezi kukupa chochote. Ngoja nikuposti na nikamuondoa. Ila ndo kama hivyo unavyotuona. Tuko 77 bado. Achana na 00, mimi ni Mchaga. Achana na 00, achana na nini? Niko 77 sasa hivi napambana. Kama unavyoona mwanae huyo hapo anafanya kazi. Unajua watu wengi wanajibweteka. Mkishaona unafanya kazi unapata 1000 moja, unarizika. Mimi sijarizika, sina hela, natafuta hela. Ndio maana wanaye hawa hapa wako kazini, wanafanya kazi, wako hapa. Tuko 77. Una mtoto kaka?
Yeah.
Anavaa daipa.
Yeah.
Nikimtafutia leo daipa moja au utapeleka kwa mchepuko?
Ah, kwa mtoto wangu.
Maana wanaume mna mambo, mmetawanyika kama ungo.
Wewe ushawahi kuchepuka kwani?
Kuchepuka kipindi hicho labda kabla sijajielewa kama mimi ni mahusiano nini, sijaelewa namtaka mtu gani.
Na ilikuwaje mpaka ukachepuka?
Sio kuchepuka, ni ile unakuta una wanaume wako 60 unaendelea kutafuta tafuta, mwisho wa siku unampata mmoja. Yaani nimempata mmoja, tuna watoto wawili, maisha yanaendelea na huyo huyo mmoja.
Wewe ulikuwa na wanawake, una wanaume 60.
Wewe ulishaikuwa na wanawake wangapi tangu umevunja ungo na wewe sijui umebalee? Mbona unataka kuifanya kama kuwa big issue? Kila mtu anakuwaga na wanaume, kila mtu ana wanawake mpaka pale atakapompata zewani.
Na katika hao 60 ni nani unamkumbuka mpaka leo japo upo kwenye mahusiano?
Sina, sikumbuki baba. Sikumbuki chochote sina. Nayemkumbuka ndo huyo ambaye niko naye hapa, yani ndo moyo wangu. Sina mwingine, sina mbwa yoyote nayemkumbuka.
Shabiki zako wanakuambia uko busy sana, inawezekana hata kumpikia mume umpikie.
Mimi napika, mimi nakaa na watoto, mimi ni mama bora wewe. Yaani bora Nandy ndo anaweza akasoma mama bora hivyo, ila mimi ni mama kinoma.
Kwa nini nasema Nandy anaweza kawa sio mama bora?
Bwana wewe rafiki yangu namjua bwana wewe.
Kwa unataka kuniambia Billnass apikiwi?
Kwenye kupika Nandy anapika. Kwenye watoto Nandy na watoto Tansamia rafiki yangu, ila kwenye watoto, kwenye kulea watoto Nandy mimi nakushinda. Na tunalijua hilo familia nzima. Mimi ni mama, ni mama na nusu. Na naweza nikasema mimi ni mama bora. Kwenye watoto wangu naweza nikakutoa roho. Mimi katika watoto wangu naeka kila kitu chini, hamna cha ustaa, hamna cha nini. Ninapika mwenyewe chakula cha watoto wangu. Labda nimesafiri. Na nikiwa nimesafiri muda wa kupika chakula cha watoto inajulikana niko kwenye video call. Napika.
Mimi ni Gabi Mtanzania na hii ni Global TV Imo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.